Nimeomba kuteuliwa kuwa mbunge wa jimbo hili kwa sababu natamani kuwa sauti ya Wanakigamboni. Wanakigamboni ni mojawapo ya jimbo ambalo tumekuwa tuna ajenda zetu za muda mrefu, ajenda zetu ambazo tumekuwa tukihangaika kuhakikisha tunazitatua, lakini tumekosa mtu makini, tumekosa mtu sahihi wa kuweza kutusemea. Sasa iwapo nitapewa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, ajenda zangu zitakuwa ni tatu. Jambo la kwanza, kama nitapewa ridhaa hii, ni kwamba nitahakikisha kwamba ninakuwa sauti ya Wanakigamboni kwenye kutatua kero ya miundombinu ya barabara. Jimbo la Kigamboni ni jimbo ambalo linakuwa kwa kasi, lakini licha ya kukua kwa kasi bado tunapata changamoto ya miundombinu mizuri ya barabara, na tunaweza kuona kwamba kuna baadhi ya kata, takriban kata tatu, hazina kabisa barabara ambazo zina miundombinu mizuri ambayo yenye viwango vya lami. Lakini pia changamoto hii ya barabara pia imepelekea Wanakigamboni wengi kutoweza kupata huduma muhimu za kijamii ikiwemo elimu pamoja na afya kutokana na ubovu wa barabara kwenye jimbo letu. Lakini pia iwapo nitapata ridhaa hii ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, nitakuwa sauti ya Wanakigamboni katika kuhakikisha kwamba tuna uhakika wa vivuko. Sisi Wanakigamboni, mojawapo ya njia ambazo zinatupasa kutoka Kigamboni kwenda sehemu nyingine ya jiji ni kutumia kivuko. Lakini mpaka dakika hii Wanakigamboni tuna kivuko kimoja, tulikuwa tuna vivuko vitatu, na mpaka sasa hatufahamu juu ya vivuko viwili, kivuko cha MV Magogoni, kivuko cha MV Kigamboni ambapo vimeenda matengenezo, hatuna taarifa kwamba lini vitarudi, na hivyo kupelekea changamoto kwa Wanakigamboni. Kwa hiyo changamoto ya vivuko ni changamoto ambayo imekuwa kubwa sana na ambayo imekuwa na athari kwa Wanakigamboni wengi katika kuelekea maendeleo katika jimbo letu. Kwa hiyo iwapo nitapata ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo hili, nitahakikisha kwamba ninakuwa sauti kuisimamia serikali juu ya kuwa na uhakika wa vivuko kwa Wanakigamboni wanapotoka na kuingia kwenye jimbo letu. Na ajenda yangu kuu namba tatu, iwapo nitapata ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo hili, kama nitapewa ridhaa na Wanakigamboni, ni kuhusu daraja la Mwalimu Nyerere. Sisi Kigamboni, mojawapo pia njia ambayo inatupasa kutoka ndani na nje ya Kigamboni ni kupitia daraja la Mwalimu Nyerere. Lakini wote tunafahamu kwamba daraja la Mwalimu Nyerere ni mojawapo ya daraja ambalo linalipiwa. Sasa ajenda yangu kwenye kipengele cha daraja la Mwalimu Nyerere ni kuhakikisha kwamba tozo zinaondolewa, ada ya kupita kwenye daraja la Mwalimu Nyerere linaondolewa, ili mwisho wa siku iwe ni rahisi kwa Wanakigamboni kuingia na kutoka. Kwa hiyo vipaumbele vyangu vikubwa ni hivyo, lakini pia mimi ni muumini wa uongozi shirikishi. Ni mtu ambaye naamini kwamba ili tuweze kufikia malengo haya, ili tuweze kuwa na Kigamboni ambayo tunaoitaka, tunapaswa kuiendeleza tukiwa katika mazingira ambayo ni shirikishi. Kama nitapata ridhaa hii, basi nitafanya majukumu yangu ya ubunge kwa kushirikiana na Wanakigamboni. Mwenyewe sitaweza, ila naamini kwa kuungana na Wanakigamboni tutaweza kufikia Kigamboni ambayo tunaoitaka, na mwisho wa siku tuwe tuna maendeleo ambayo ni stahiki kwenye jimbo letu. Sasa leo tumeleta fomu, tumekuja kuchukua fomu ya kuomba uteuzi, na kama tutafanikiwa kuteuliwa basi tutafanya kampeni. Na tumejipanga kwamba tutafanya kampeni za mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, ili mwisho wa siku tuweze kuwafikia Wanakigamboni wote na kuwaeleza sera zetu sisi kama chama cha ACT Wazalendo na nini ambacho tutafanya ili kuhakikisha kwamba tuna Kigamboni ambayo tunaohitaji. Nawashukuru sana.
Ninashukuru kwa siku ya leo kupata fursa ya kuja kuchukua fomu katika jimbo la Kigamboni katika nafasi ya ugombea ubunge jimbo la Kigamboni. Ni furaha sana, nimepokelewa vizuri. Halmashauri ya jimbo la Kigamboni ni watu wakarimu, wametutia moyo, wametuwezesha, wana mapokezi mazuri sana. Kikubwa tunashukuru kwa kututia moyo, kama wanawake tunaweza tukiwezeshwa. Tunaamini jimbo hili litakuwa mikono salama. Kwa tiketi ya chama cha CCK, tunasema CCK maendeleo ni sasa, ulipo tupo.
Leo tumewapokea wenzetu wa ACT Wazalendo, wamekuja kuchukua fomu na tumekamilisha zoezi hilo. Zoezi hili limeanza toka tarehe 14 na litakamilika tarehe 27 mwezi huu wa 8 2025. Kimsingi zoezi linakwenda vizuri sana.
Tumepokea wagombea wa kutosha kwenye kila nafasi, tukianza nafasi ya waheshimiwa wabunge, tumepokea vyama vya kutosha kwa ajili ya kuonyesha nia ya kugombea, lakini pia tumepokea waheshimiwa madiwani kwenye kata zetu zote 9 wa kutosha. Kimsingi hatujapata changamoto yoyote mpaka leo siku ya 10, zoezi linakwenda vizuri. Zoezi kwa mwaka huu linakwenda vema sana na kuna viashiria vingi vya amani kwa maana ya namna tunavyowasiliana na vyama, namna ambavyo tuna share taarifa mbalimbali, lakini pia vyama vingi vimekuwa vikifurahia teknolojia iliyoboreshwa upande wa INEC, kwa maana ya kwamba mgombea akifika akichukua fomu anapata ujumbe mfupi wa maneno kama uthibitisho wa kwamba fomu yake imechukuliwa, amechukua, lakini pia inaonyesha muda aliyochukua fomu, majina yake kamili, lakini pia inaonyesha sasa na kumbukumbu namba ya ile fomu.